Mbili oye! Ndugu zangu, mimi nimejitambulisha mwanzo, naitwa Suleiman Jafo, lakini watu wa huku wanaita mwana wa hano hano. Ndugu zangu, mimi hapa nimekuja, lakini nimshukuru sana ndugu yangu Lusinde kwa sababu ameturahisishia kazi. Mambo yote muhimu ameshayazungumza, na mimi nataka nizungumze kiuchache sana kwa ajili ya kumleta mgombea hapa aje kuomba kura kwenu. Ndugu zangu, mimi nishukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu alituwezesha. Tulikuwa katika msafara wa Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha miradi ya maendeleo inaenda nchi yetu. Katika eneo hilo, Watanzania mlikuwa mnafuatilia katika vyombo vya habari jinsi gani serikali ya awamu ya tano inatekeleza ilani yake kwa vitendo. Mmeona mbalimbali miradi Mheshimiwa Rais alikuwa akizindua, ujenzi wa barabara za lami, ujenzi wa madaraja, miradi ya afya. Na mimi tulipotoka kule aliniagiza nami nifike hapa kwa ajili ya kumnadi ndugu yetu Waitara. Na bahati nzuri Waitara mimi ni rafiki yangu mzuri zaidi. Lakini jamani, mimi namuonea huruma sana Waitara. Leo hii Lusinde alizungumza hapa. Lusinde anatoka kule jimbo la Mtera, lakini umeme umefika mpaka vijijini kwake hapa Waitara, bomba mbili umeme hakuna. Piga makofi tafadhali. Leo hapa Isa Mangungu alikuja. Isa Mangungu ni mbunge wa Mbagala. Juzi juzi tulienda na kamati ya bunge, na wabunge wote walishangaa daraja la Twangoma ambalo ni daraja kubwa sana, walishangaa barabara mpaka imewekwa taa za barabarani. Wabunge walishangaa kuona eneo la Kijichi chini ya mbunge wa CCM jiji la Dar es Salaam, wameona soko la Kijichi limejengwa la kisasa na barabara zake zote za mitaa. Wenyewe nendeni kule Kijichi mkaone. Nendeni Mbagala Kuu, maeneo ya Mbagala Kuu, barabara zinavyotengenezwa mpaka nyumba zingine zinarekebishwa. Sasa Mbagala inabadilika. Mbagala alikuwa Mangungu na huku alikuwa Waitara. Lakini ninyi hapa watu wa bomba mbili hata barabara hamna, hata umeme hamna. Nendeni kwa mwenzenu Mtulia kule. Ndio maana amesema kwamba akili za kuambia changanya zako. Amerudi katika mstari. Tulienda Magomeni pale, soko la kisasa la takriban shilingi bilioni 10 linatengenezwa kwa ajili ya matunda mazuri. Nendeni maeneo ya makumbusho, mlipopita miezi michache iliyopita, leo nenda utakuta barabara zote za lami zimetengenezwa, mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Leo hapa alipokuwa Waitara, nimeenda pale Magole pale chini pale, hata daraja liko choka mbaya, halina hata hamu. Ndio maana ndugu yangu Waitara, mkipita hapa naona hospitali ya wilaya imekaa miaka miwili kama gofi haijajengwa. Waitara akasema akili za kuambiwa changanya na kwako, kwa sababu Waitara analia, analia bungeni kwa ajili ya wananchi wake, lakini viongozi wake wanamzuia kuja kukutana na mawaziri wa Chama cha Mapinduzi. Waitara alikuwa katika kama mtu mjonzi, ni kama mtu yatima. Waitara mimi ni rafiki yangu mzuri sana, alikuwa katika kamati yangu ya utawala na TAMISEMI. Waitara anajadili miradi, lakini miradi yote inahama. Kibajaji amezungumza hapa. Waitara ametafakari, ameona yeye kama ni kiongozi amepewa dhamana, kiongozi ambao watu wa Ukonga watamuuliza, lakini mwisho wa siku Mungu atamuuliza, ulipewa dhamana na wananchi walikupa dhamana, nini umefanya? Leo hii Ukonga hii, leo hii hapa Bomba Mbili hali ni mbaya. Barabara hizi zote ukiangalia sio shwari, kama kwamba uko kijijini, kwa kumbe katikati ya mji, kwa sababu mlikuwa na mbunge mwanzo alikuwa katika chama kisichokuwa sahihi. Piga makofi tafadhali. Sasa Waitara amerudi nyumbani. Na Waitara, naomba niwape siri hii ya hapa kurudi nyumbani. Waitara aliona haya mapema. Waitara wakati tunajadili bajeti, wakati nchi yetu tokea tunapata uhuru tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake. Chini ya Dr. John Pombe Magufuli alielekeza ofisi yangu ijenge hospitali mpya 67, akatoa shilingi bilioni 105. Ngao muondoka, Waitara hayupo. CCM oye! Waitara akasema, Jafo, huku nilikoondoka kwa wananchi wangu wataniuliza, kwa sababu kila siku naambiwa mimi nikatae bajeti bungeni, nitafanya nini? Nitawaambia nini wananchi wangu? Waitara amerudi huku sio kwa ridhaa yake yeye mwenyewe Kwa mapenzi kwamba anataka kwa binafsi yake, amekuja kwa ajili ya maslahi ya wananchi wake wa jimbo la Ukonga. Aliwatafakari, aliona mna shida nyingi, watu wako hapa mjini hata umeme hawana, hata TV hawaoni. Wakati mimi kwangu mpaka Vikumburu kule Kurubuku zimefika mpaka Vikumburu. Ninyi hapa tanguzo hakuna, hata barabara hapa hakuna. Nenda maeneo mbalimbali. Ndio maana Waitara ametafakari, ameona lazima kama anawapenda wananchi wake, lazima kama kiongozi asijali posho anayopata bungeni, lakini ajali umma wa Tanzania, umma wa Wanaukonga. Ndiyo sababu ya Waitara amerudi kwa sababu ya kwenu nyinyi wana Ukonga. Na naomba niwaambie maamuzi aliyofanya Waitara. Niseme ndugu yangu Waitara, umefanya maamuzi sahihi sana. Tena wakati namaliza muda wangu uje kabisa hapa jirani, nataka nikupe dakika 30 useme mwenyewe. CCM oye!